Mpenzi mtazamaji, nipende kukaribisha katika chaneli yetu ya Tazama Nchi Mpya TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutazama video hii, nipende kukusii unaweza ukasubscribe, lakini pia mara baada ya kusikia somo hili unaweza ukashare ili mtu mwingine pia aweze kubarikiwa na kama ambavyo wewe pia umebarikiwa. Katika nafasi hii Mungu amependezwa tupate kujifunza maandiko matakatifu, na siku ya leo somo linasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaendelea somo letu, nipende kukualika kuweka usikivu tupate kuomba. Tuombe. Mtakatifu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakualika katika somo letu masaa haya. Tunakusihi Roho Mtakatifu akawe kiongozi katika ibada yetu kwa jina la Yesu, amina. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atavuna. Tunafahamu ikiwa ndugu mtazamaji ukifuatilia katika somo la kitabu cha Ajabu, tunaona ya kwamba tuliona tabia ya Mungu inapofunuliwa katika Biblia Takatifu, maandiko matakatifu, namna ambavyo tabia ya Mungu inajidhihirisha. Na Mungu ambacho anakihitaji katika maisha yetu katika hii dunia ni kwamba sisi kama sisi ni wajibu wetu sasa kuweza kufata taratibu zote ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia kupitia maandiko yake matakatifu. Sasa katika siku ya leo tupate kujifunza Mungu hadhihakiwi. Kwa nini hadhihakiwi Mungu wetu? Tunapozungumzia neno kupanda, neno hili linaweza likawa lina maana mbalimbali katika tafsiri mbalimbali, maana mbalimbali, lugha mbalimbali, lakini katika siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimekuandalia maana mbili tu ambazo zinamaanisha kupanda. Nini maana ya kupanda? Kwa nini Mungu aseme apandacho mtu ndicho ambacho atakivuna? Kupanda kwa lugha ya Kibiblia tutaenda kuangalia pia ni kufukia mbegu chini na kusubiri matokeo ya mbegu hiyo kuota kwa kipindi fulani. Kwa hiyo kitendo ambacho kinafanyika pale kinaitwa kupanda. Waingereza wanaita sowing. Sowing kwamba unaweka mbegu katika ardhi na unasubiri kwa muda fulani mbegu hiyo inachomoza na kuota. Lakini pia wakati mwingine kupanda katika lugha ya Kiswahili pia kunaweza kuongeza hatua kutokea hatua moja kuelekea hatua nyingine. Unaweza ukawa unapanda ngazi, unaweza ukawa unapanda sehemu nyingine kama ni mlima na kadhalika, unashuka hivyo na kadhalika. Kwa hiyo kupanda kupo kwa namna hiyo, kupiga hatua sehemu nyingine. Sasa katika kupanda ni kumaanisha ya kwamba kwa namna nyingine pia ni kana kwamba ni kuwekeza, kutarajia matokeo yapatikane kwa muda fulani, kwa wakati fulani pia. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya halisi ya kupanda. Kwa nini Mungu anasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna? Mungu hadhihakiwi. Anachokimaanisha ni kwamba ikiwa wewe ulipanda mbegu ya mpunga, sharti utavuna mpunga. Lakini pia ikiwa wewe ulipanda mbegu ya mahindi, wewe pia utavuna mahindi. Hauwezi ukawa umepanda mahindi ukaja ukavuna ngano. Hauwezi ukapanda ngano ukaja ukavuna mpunga. Hicho kitu hakiwezekani. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Katika siku ya leo tutakwenda kuangalia kwa nini Mungu anatusihi hivyo na kwa nini anasema yeye pia hadhihakiwi. Hadhihakiwi ni ukweli kabisa, kwa sababu kama ambavyo tunajifunza kwa maana halisi, huwezi wewe leo hii ukasema ya kwamba katika masomo yako labda wewe ni mwanafunzi umetakiwa kusoma kwa bidii na ukashindwa kusoma kwa bidii, wakati fulani ukaweka uzembe, halafu unategemea uje upate matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Jitihada ambazo utaziwekeza katika masomo yako ndiyo matokeo ambayo utayapata kulingana na jitihada ambazo utakuwa umeziweka. Vivyo hivyo tutaenda kuangalia pia katika namna mbalimbali. Wakati fulani tunakuwa tunatarajia matokeo ambayo ni chanya, lakini matokeo ambayo wakati fulani hata hatujayapigania kwa namna yoyote ile. Hivyo ni wajibu wetu sisi wenyewe kuangalia pia kwamba hiki ambacho ninakifanya, je, kinaendana na matokeo ambayo nitakuja kuyapata? Ikiwa unatamani kuja kupata matokeo bora, basi ni lazima uje uwekeze pia kwa ubora. Tuangalie kidogo katika Biblia, kitabu kile cha Mwanzo 35 fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Tunaona ya kwamba katika kitabu hiki cha Mwanzo 35 fungu la kwanza, Mungu anampatia agizo Yakobo ya kwamba apande katika mlima aende Betheli ambapo akakae huko akafanye ibada, akamtengenezee Mungu madhabahu ambako Ambako alitokewa na Mungu hapo awali wakati anamkimbia Esau ndugu yake. Tunafahamu ya kwamba Yakobo mara baada ya kuwa amefanya dhambi ya uongo alikimbia nyumbani kwao na kuelekea kwa mjomba wake. Wakati akiwa yuko njiani aliweza kukutana na vita kati yake na Mungu. Mahali pale ambapo alipigana vita na Mungu akapaita kuwa Betheli. Sasa wakati huo kwa Labani ndipo ambapo sauti pia na agizo pia la Mwenyezi Mungu linamjia Yakobo ya kwamba anapaswa kutoka arudi pale Betheli, apande, aende akapande, atoke. Na maana kama tulivyosema ya kwamba kupanda kwa namna nyingine ni kutoka katika hatua fulani kuelekea hatua nyingine. Kwa hiyo Yakobo anaagizwa na Mwenyezi Mungu apande. Mwenyezi Mungu anachotazamia ni kwamba mara baada ya Yakobo atakapokuwa amepanda atakwenda katika kufanya madhabahu ya Mungu. Madhabahu ni sehemu ambapo ibada inafanyika. Kwa hiyo moja kwa moja Mwenyezi Mungu ambacho anakitarajia kwa mtumishi wake Yakobo, atakapokuwa ametii atafanya nini? Atakwenda kujenga madhabahu. Na tunaona ya kwamba katika historia ya Biblia ukiendelea kusoma tunaona ya kwamba Yakobo alifanikiwa kufika na kufanya madhabahu. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha ya kwamba kile ambacho alikifanya baada ya kupiga hatua, hatua aliyoifanya ilimpelekea yeye kufanikiwa katika kwenda kutekeleza na kujenga hayo madhabahu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, katika maana halisi ya kupanda waweza kuwa sasa hivi umeshanielewa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza pia ukaambiwa, tunaona hata tutakuwa tunapojifunza huko nyuma katika kuzingatia maana nzima ya kupanda, tunaona ya kwamba hata Ibrahim wakati akiwa anaishi katika Uru wa Kalidayo aliweza kuitwa atoke aende katika nchi isiyojulikana. Hiyo yote pia inaashiria ya kwamba Mungu alikuwa amemuita, alitamani atoke katika hatua fulani aende katika hatua nyingine. Hicho pia kitendo kinaashiria katika kupanda. Kwa hiyo yote hiyo inaashiria kwamba hatua ambazo zinafanywa na matokeo ambapo yanakuja yanatokea. Lakini pia tukiangalia katika kile kitabu cha Hesabu 27 fungu lile la 12 anasema, Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu ya mlima huu wa Abarimu uitazame nchi niliyowapa wana wa Israeli. Kiongozi Musa ambaye alikuwa akiwaongoza wana wa Israeli, siku moja Mungu alimwambia ya kwamba apande katika mlima wa Abarimu atazame nchi ile ya Kanaani, nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia wana wa Israeli. Tunafahamu ya kwamba Musa asingeweza kuiona hii nchi mpaka tu pale ambapo amechukua hatua ya kupanda. Kwa hiyo mara baada ya Musa kupanda na kwenda katika mlima ule wa Abarimu, ndipo ambapo aliweza kuitazama na kuiona nchi ile ya Kanaani ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameiahidi. Kwa hiyo kupanda, kupiga hatua kuelekea sehemu nyingine, kupanda, kufukia mbegu chini, yote hiyo inaashiria ya kwamba umepanda. Lakini pia tuangalie kitabu kile cha Mathayo 15:13, kila pando ambalo Bwana hajaruhusu lazima litaondolewa. Ya kwamba kila hatua ambayo wakati fulani Mungu hajaruhusu wewe kuifanya, Mungu hawezi akaruhusu. Kwa nini? Unaweza usinielewe ndugu mtazamaji. Unaweza ukawa na mpango sasa hivi hapo wa kutoka mahali fulani kuelekea mahali pengine, lakini katika hiyo safari yako, katika hiyo hatua, yaweza kuwa aidha ni hatua ya masomo, aidha ni hatua ya kiuchumi, ya kwenda kumiliki biashara, ya kwenda kumiliki vitu fulani na kadhalika. Hiyo hatua ambayo pengine unatamani uifanye, yaweza kuwa Mungu hajaruhusu wewe kuipanda. Mungu anasema kila pando lisilopandwa na Mwenyezi Mungu litang'olewa. Tutaona kitabu cha Mathayo 15:13 anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa unatamani kupiga hatua kubwa kabisa katika maisha yako, na pengine unatamani ufungue biashara kubwa eneo fulani, lakini katika kufikiria, kabla hujafikiria hiyo biashara, unatakiwa kujiuliza, je, hii hatua ambayo ninaipiga Mungu ameiruhusu? Mungu anafahamu kwamba natakiwa nifanye hatua hapa nifike huko? Lazima ujiulize katika hilo. Wakati mwingine unaweza ukapiga hatua na kumbe Mungu hajafanya nini? Hajaruhusu. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba kila pando asilolipanda Baba ndilo litang'olewa mara moja. Kwa hiyo lazima ufahamu, unaweza kuwa unatamani kwenda kusoma chuo, lakini Mungu bado hajaruhusu wewe kwenda kusoma chuo. Hakika kama ni kweli hiyo hatua ya kufikia chuo Mungu hajaruhusu, hakika yake Mungu hataruhusu wewe kufikia huko. Na katika masaa haya, ndugu mtazamaji, ninakuombea ya kwamba Mungu azidi kukusaidia katika kila hatua ambayo unaipiga. Mungu awe ameingilia kati, Mungu awe amepiga hatua, na yeye atamani wewe ufanikiwe katika maisha yako, kwa sababu Mungu anatuwazia si mema. Mungu anatamani kila mmoja afanikiwe. Kwa hiyo tuhakikishe pia Mungu akusaidie katika hilo. Lakini pia fahamu kitu kingine, ndugu mtazamaji, ikiwa kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu anahitaji sisi wanadamu tulifuate, ni sharti na ni wajibu wetu sisi kulifuata. Endapo tunaposhindwa kulifuata lile agizo la Mwenyezi Mungu, hakika yake tunamkosea Mungu na mwisho wa siku tutahukumiwa na kupata matokeo ya kile ambacho tunakipanda. Katika maandiko matakatifu tunajifunza ya kwamba ni wajibu wetu kufuata maandiko matakatifu na kutii katika Biblia. Ikiwa haya maandiko ya kwenye Biblia takatifu tukashindwa kuyatii, tukashindwa kuyafuata, hakika yake matokeo ambayo tutayapata katika maisha yetu yatakuwa ni matokeo ambayo yenye shida, matokeo ambayo yatakuja kuleta madhara makubwa katika maisha yetu, na pengine hata njozi zetu zisifanikiwe kwa sababu tu ya kutokuwa watii katika maisha yetu, ya katika neno la Mungu ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa ameliahidi na ameliandaa. Kwa hiyo ni wajibu wako ndugu mtazamaji, ni wajibu wako sasa tuamke sote kwa pamoja, tuhakikishe pia katika kila hatua ambayo tunaipanda Baba Mungu anakubaliana nayo. Unaweza ukawa unapiga hatua, Baba Mungu akubaliane nayo katika kila kitu ambacho tutaangalia. Hebu tuangalie pia tunapozidi kuangalia uwekezaji. Kwa hiyo katika kila kuwekeza katika dunia hii, kama ni kwa Bwana, hakuwezi kusitishwa kutoa matokeo. Yaani hakuna kitu ambacho kitakuja kuzuia matokeo ya kile ambacho umekipanda kisitokee. Unaweza ukawa unatamani kufikia kuja kuwa daktari na umeweka jitihada za kweli utakuja kufikia daktari. Kama kweli uliweka jitihada na mbegu ambazo ulizipanda zilikuwa zinasapoti kuja kuwa daktari, hakuna kitu kitakachozuia wewe kufikia kuwa daktari. Swala zima la kupanda, wakati mwingine tunaweza tukasema ni kama sheria ya asili. Sheria ya asili ni ile ambayo ipo automatic, yani ipo tu kiasilia. Yenyewe hiyo haifahamiki kwamba ni nani ambaye amefanya, awe ni rais, awe mchungaji, awe ni kiongozi fulani, awe ni mwananchi wa kawaida au mshiriki wa kawaida. Katika kila nyanja yoyote ile, mtu yoyote yule wa kawaida ambaye atafanya kitu chochote kile, lazima kitatokea. Yaani hiyo ni sheria ya asili. Kila ambacho utakipanda utavuna. Yaani elewa kitu kimoja, mbegu rais, labda mheshimiwa rais akapanda mbegu ya mahindi, usije ukategemea kwa sababu yeye ni rais eti akavuna mpunga. Hapana. Kama alipanda mahindi atavuna pia na yeye ni mahindi. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba eti kuna jitihada ambazo utazifanya zitakuja kuzaa vitu vingine. Ndio sababu wakati mwingine tunaweza tukasema mtu mwingine anaweza katika maisha yake, hata kama alipanda mazao yake shambani akasema, mimi labda nimepata kipato kidogo, labda wachawi wamenivamia. Wakati mwingine hebu fanya tathmini kabla hujakimbilia kwa wachawi. Ukute hata katika maendeleo ya mradi wako ulishindwa kuhudumia vizuri, mwisho wa siku matokeo ambayo yamekuja ni hasi, unaanza kulalamika juu ya wachawi. Lakini hakika yake Mungu hadhihakiwi, kila ambacho utakipanda ndicho ambacho utakivuna. Tuangalie hapa Mungu ambacho anatuasa, kitabu kile cha Mhubiri 11 sura nzima hii tusome hapa. Anasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Hii ni sheria ya asili ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea katika Biblia Takatifu. Anasema tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Anapomaanisha hili fungu limechukua lugha ya mafumbo, lakini pia likiwa lina lengo la kutuelimisha, likiwa lina lengo la kutufundisha swala zima la ukarimu, ya kwamba hebu tawanya chakula chako, wapatie watu mbalimbali. Anaposema kwenye maji, mahali ambapo chakula hakiwezi kikarudi, lazima tu kitakuwa kimesha nenda katika hali nyingine tofauti kabisa ya kutokurudia katika kuwa chakula asilia. Nenda kapeleka katika chakula hicho, kama ni nenda kagawe kwa maskini, nenda kagawe kwa wahitaji. Amesema utakiona baada ya siku nyingi. Mungu wewe amekubariki katika maisha yako, una mazao, una fedha. Hizo fedha ulizonazo usiwe nazo wewe. Amesema Mungu kwa mujibu wa maandiko matakatifu, nenda kapande, kawapatie wahitaji. Hizo jitihada ambazo utakuwa umezipanda Mungu atakuja kukupatia, lakini tutakuwa tunaona mbele namna gani ya kanuni pia ya kuzingatia ili kuweza kuvuna matokeo haya ya sheria ya asili. Wakati mwingine licha ya kuwa ni sheria ya asili, Mwenyezi Mungu pia makusudi yake na vigezo ambavyo ukishindwa kuvifuata pia hauwezi ukapata matokeo ambayo pia ni chanya. Kwa hiyo ni lazima pia ufahamu katika hili ya kwamba sawa, utakuwa utapanda, lakini matokeo yake utayapataje? Lakini pia anasema uwagawie watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti papo hapo utalala. Amekwambia wagawie watu wa 7 mpaka 8. Nenda kagawe mali zako ulizonazo, mtumishi wa Mungu, kawagawie watumishi wale ambao wana uhitaji. Sijakwambia kagawe mali zako zote, nenda kawapatie wale ambao wana uhitaji, Kawasaidie, kwa sababu kuna siku moja haufahamu changamoto ambayo itakuja kutokea katika maisha yako. Katika maisha haya, kumbuka, tunakutana na changamoto mbalimbali, na wakati mwingine unashindwa kuwa mwaminifu na unashindwa kuwa mvumilivu, unashindwa kuwa mkarimu. Matokeo yanakuja kukuta baadaye unaanza kulaumu. Mwisho wa siku matokeo unaanza kukutana na changamoto ambazo wakati mwingine laiti kama ungekuwa mwaminifu, umewekeza katika mambo ambayo ni mema, usingeteseka sana. Lakini pia anasema kama vile wewe usipoijua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikaavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika haijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako. Kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho pa kutazama jua. Naam, mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi. Mambo yote yajayo ni ubatili. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili yako yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Fahamu kitu kimoja, mtumishi wa Mungu, wewe ambaye ni kijana, umeona hapa mhubiri anatueleza, hakikisha matendo ambayo unayafanya yanampendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu utaletwa hukumuni siku moja. Katika yale maagizo ambayo Mwenyezi Mungu anayasema na unaposhindwa kuyatii, siku moja utaletwa hukumuni. Kumbuka wewe kiongozi wa dini dhehebu fulani, kwa kutumia hekima yako, mapokeo yako kuwapotosha watumishi wa Mungu, fahamu ya kwamba kuna siku utakuja kudaiwa. Ni lazima wewe kwa pamoja upande mbegu iliyo njema, kwa sababu Mungu anatamani kuweza kupanda hivyo. Wagalatia 6 fungu la 7 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tumeitwa kupanda na kuwekeza katika mazuri ya mbinguni na utii, ili hatimaye tupate kuvuna yaliyo mema. Isaya 1:19 anasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mathayo 6 fungu la 20 anasema, bali jiwekeeni hazina zenu mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Tumeitwa kuweka hazina mbinguni, japo kuwa si tu kuwa na mawazo mbinguni, bali kuwa na mtazamo zaidi wa kufikiria katika nchi mpya. Ni lazima na ni wajibu wetu wote kuhakikisha ya kwamba katika kila hatua ambayo tunaifanya ni ile hatua ambayo itakuwa inampendeza Mwenyezi Mungu. Punde tutakapobadili mfumo na kuanza kufanya hatua ambayo inamchukiza Mwenyezi Mungu, kitendo hicho kitakuwa kinamuuzi Mungu na mwisho wa siku tutakuwa tunamkosea Mwenyezi Mungu. Ni wajibu wetu wote kuamka sasa kupanda yale yaliyo mema ili hatimaye tuweze kuvuna uzima wa milele. Hazina yetu ambayo kama tukiweka hazina mbinguni, hakika uzima wa milele ni haki yetu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, fikiria katika maisha yako unapanda wapi hiyo mbegu ambayo unaipanda. Lakini pia nakwambia unapopanda katika dunia hii, katika kuwekeza, fanya kwa utaratibu husika. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 fungu la 40 nakwambia, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Sio kana kwamba wewe uje upande tu katika kuwekeza katika maisha yako ya kiroho. Hapana. Kila jambo lifanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Utaratibu ni kwamba weka ratiba husika, kila jambo lifanyike kwa ratiba yake husika. Kama ni wakati wa kutafuta maisha yako binafsi, tafuta, lakini kama ni wakati pia kufanya kazi ya Mungu, ifanye. Lakini pia Petro wa pili 3 fungu la 13 anasema lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Katika jambo tunalolifanya ni lazima tuendelee kutazamia katika nchi mpya. Mpenzi mtazamaji, ni kweli wewe unasoma na ni wajibu wako sasa hivi kusoma, ratiba yako pia ni kusoma, lakini hakikisha unatazamia katika nchi mpya. Kwa nini niliweka jina la chaneli yetu kuwa Tazama Nchi Mpya? Ni kwa sababu maisha yetu tunayoishi katika dunia ya leo ni lazima tuangalie katika nchi mpya ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidia. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, umeruhusiwa kupanda mbegu, lakini hakikisha unapanda katika sehemu ambayo inampendeza Mungu. Usije ukapanda sehemu ambayo haimpendezi Mungu. Nenda kawekeze matendo ambayo unayafanya, mienendo ya kidunia ambayo unaifanya, kuna siku utakuja kuvuna. Je, unatamani uvune katika jehanamu? Unatamani uweke hazina katika dunia hii ambayo mwisho wa siku kesho tu na dunia hii itakuja kuharibika? Ningekusii upate kubadilika, upate kutunza, upate kuwekeza katika hazina ya Mwenyezi Mungu, upate kuwa mwaminifu, na mwisho wa siku matokeo ya uaminifu ambayo utayapata. Wapo watu mbalimbali katika Biblia ambao tunajifunza, ambao kwa sababu ya kuwa waaminifu Mungu aliweza kuwasaidia katika maisha yao.
Na mwisho wa siku matokeo yaliweza kuwa ni chanya. Na Mungu aweze kukubariki sana wakati fulani, kwa sababu umeamua kuweka nia na Mungu akusaidie. Na hapa sasa hivi tupate kuomba, tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Wakati fulani tumepanda mapando ambayo sio sahihi. Je, Mungu anaweza kutubadilisha? Ndiyo, anaweza kutubadilisha na hatimaye tukaweka uelekeo katika kupanda yale yaliyo mema. Basi nipende kukualika ndugu mtazamaji, tupate kuomba. Tuombe. Mtakatifu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa somo zuri ambalo umeruhusu mtumishi wako aweze kutufundisha katika masaa haya kupitia Roho Mtakatifu. Jina lako lipate kutukuzwa. Tunakusihi wakati fulani tulipanda katika dunia hii, tunatamani Mwenyezi Mungu tupande katika ile mbingu na hatimaye matokeo yaweze kuwa chanya na hatimaye siku moja tupate kupata nafasi ya kuurithi uzima wa milele. Tusaidie katika matendo yetu, maneno ambayo tunayafanya, sifa na utukufu zipate kurudia Bwana. Asante kwa kuwa utatenda sasa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru,